Na pia ni asanti kwa sababu ya afya, pia ni asanti kwa sababu ya kutuamsha angali tukiwa wazima. Tunakuinua, tunakupa heshima na utukufu wote, maana ni wako. Yesu wetu na Baba wetu, tunakupenda ni kwa sababu umekuwa Mungu wetu, na vile vile umekuwa Mungu ambao ni wa kutufariji mioyo zetu, mawazo zetu na akili zetu. Tuko na sababu ya kusema asante mbele za mbingu na mbele za ardhi. Angalia mama ambapo roho yake iliyeinama, angalia mzee roho yake iliyeinama, angalia mshirika roho yake iliyeinama, angalia mwanarika roho yake iliyeinama, ili Bwana wa mbinguni ukaweza kumkumbuka kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Yesu wetu na Baba wetu, angalia hata wapita barabara, angalia hata watu wote ambapo Bwana wa mbinguni nataka waweze kukuabudu ili wakumbuke na uwarehemu kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo. Angalia watu waliofika kanisani na wale wakuweza kufika, wote you are mighty, tuwakabidhi mkononi mwako. Tuomba tunaposemesana neno lako, yote atakapotusikiza akiwa karibu, akiwa mbali na mahali popote, Bwana wa mbinguni, neno lako itakapofika, wacha neema yako ipitao neema zote, nguvu zako zinayepita nguvu zote, nguvu zako zilio na uwezo na mamlaka, nguvu zako za uponyaji, nguvu zako za kupeana amani, nguvu zako za kupeana amani mahali hakuna amani, zikaweza kutuongoza asubuhi ya leo na mchana wa leo. Twakuhitaji si leo bali siku zote twakuhitaji. Karibu Yesu katuongoza, kwa jina kuu la Yesu aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amina. Naomba ni washike ugeni kwa neno la Bwana ambalo litaweza kutuongoza, ambalo litakuwa kitabu ambalo ni cha Mithali, Proverbs ambao ni 9 verse number 10, Proverbs 9 verse number 10 ambao ni Mithali 9 mstari wake ni verse number 10, ndio itakayetuongoza katika mafundisho ya siku ya leo. Naomba nikushike ugeni nikwambie Bwana anakupenda, na nikwambie licha ya watu kukuchukia kuna Mungu anayekupenda. Na licha ya kuwa na shida ama kuwa jinsi ulivyo, kuna Bwana anayekupenda. Iwe mahali popote ulipo, kwamba umesikia umefika mwisho, jua kitu ya maana ni kuwa kuna Mungu anakupenda. Naomba nisomee hiyo neno alafu kisha tuendelee. Karibu.
Asante. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
Kumwicha Bwana ni mwanzo wa hekima
na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Naomba tusemesane kuhusu kumwicha Bwana, na naomba tuelezane ama tufuzane kuhusu kumwicha Bwana. Maandiko inasema vizuri, kumwicha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumwicha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kumwicha Bwana ni mwanzo wa hekima. Unajua wakati maandiko inasema kwamba kumwicha Bwana ama kumuomba Mungu ama kumtafuta, kutafuta uso wa Bwana ama kutafuta huyu Mungu ni mwanzo wa hekima. Hakuna kitu ambapo Solomon mtumishi wa Mungu alipokaa katika ulimwengu aliona kitu ambao kitamsaidia ni kuwa na kitu inaitwa wisdom. Na wakati Solomon alipoambia Bwana ampe wisdom, ni kuona aliona ya kwamba akiwa na wisdom hata mambo itakapomkujia, iwe ni ya nyumba yake, iwe ni ya familia yao, iwe ni kule anafanya kazi, iwe yeye ni leader anaongoza watu, Bwana akimpa wisdom ataweza kutetua yale mambo ambapo itampata. Na hiyo wisdom utaipata through kupiga magoti, utaipata through kutafuta uso wa Bwana, utaipata through kusoma Bible, utaipata through kujiconnect na madhabahu, utaipata kwa sababu Mungu anakuelekesha. Unajua wakati unaposemesana na Bwana ndio anakupea kitu inaitwa wisdom. Anaweza akakunenea katika ufahamu wa mawazo, haweza akakunenea katika ukitembea anakuzungumzia. Anaweza akakunenea wakati unapotembea mahali popote, unakuta Bwana anaenda akikuelezea. Hakuna kitu cha dhamana kama kupewa na Mungu kitu inaitwa werevu. Hakuna kitu cha dhamana kama kupewa na Bwana kitu inaitwa wisdom ya kiungu. Upewa wisdom ya masomo ulimwengu huu na urudi uongezwe wisdom ya kiungu. Ukipewa wisdom na Bwana Yesu, hata boma yako inahitaji wisdom, hata watoto wako wanahitaji wisdom, hata mume wako anahitaji wisdom, hata wewe mwenyewe unahitaji wisdom. Unapoongoza ndoa yako katika maisha ya wisdom, na hiyo wisdom Umeipata kwa sababu ya kumwita Bwana. Wakati unapoita Mungu huwa unapata wisdom. Heri tukae karibu na Bwana, tumwambie Yesu atupee uelefu, tuambie Yesu atupee uelefu wake, atupee wisdom yake. Akitupa wisdom yake, hiyo wisdom itatuwezesha kukaa katika mambo ambayo ni mambo mazuri. Na hakuna kitu Solomon aliona inahitajika ndani ya maisha yake kama Mungu akimpa kitu inaitwa wisdom. Solomon akaona ya kwamba hata akipata fedha, hata akipata manyumba, hata akipata watoto, hata akipata wake, bila wisdom ni kazi bure. Ndio akaambia Mungu, na kuomba jambo moja, ukanipa wisdom, ukanipa uelefu, ukanipa kuelewa, ukanipa kuelewa mambo, ukanipa kuelewa mambo, na vile vile ukanipa ufahamu. Hakuna kitu cha dhamana ulimwengu huu tunayeishi kama kuona kuelewa kitu, kuwa na wisdom na kuwa na kuelewa mambo mazuri, mambo mawili, kuwa na hekima ya kiungu na kuwa unaelewa kitu. Kuwa na hekima ya kiungu na kuwa unaelewa kitu, hiyo ni jambo la maana sana. Nataka nimalizie na mstari mwingine ambao ni kitabu hicho tu cha Methali 8 mstari wake ni verse namba 17 ambao inasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maandiko haya inasema wakati unapo ita Mungu katika wisdom, Bwana anakupa ile wisdom. Then mstari ambapo ni wa Methali 8 verse number 17 inasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanayeniita kwa bidii watanipata. Ndio upate hii wisdom, lazima uite Mungu kwa bidii. Ndio upate hii wisdom, lazima uende uambie Bwana akusaidie na akuongoze na aweze kukumulikia. Na ndio upate hiyo wisdom, uko supposed kutafuta uso wa Bwana kwa njia ya bidii. Tafuta uso wa Bwana kwa njia ya bidii. Kutafuta uso wa Bwana kwa njia ya bidii ni kuamka saa 9 unaomba Mungu. Ni kuamka usiku hata kama ni dakika 30 unaomba Mungu. Hata kama ni 1 hour unaomba Mungu. Ni kusoma Bible. Ni kwenda kanisani. Ni kujiconnect na kitu kinaitwa ushirika wa Bwana Yesu. Unakaa na ushirika wa Mungu. Unakaa na ushirika wa kutafuta uso wa Bwana. Hili sasa unakuwa uko na bidii. Kuna wacha kuwa unasoma Bible Sunday to Sunday. Soma Bible hata katikati ka wiki. Wacha kusoma Bible Sunday to Sunday mpaka unakuta Friday Bible imejaa vumbi, haujaweza kuisoma. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanayenitafuta kwa bidii ndio watakaye niona. Si kuokoka, si kuitwa reverend, si kuitwa apostle. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanayenitafuta kwa bidii ndio watakaye niona, ama ndio watakayepata wisdom. Lazima utafute Mungu kwa bidii ili tukaweza kupata wisdom. Lazima utafute Mungu kwa bidii ili tukaweza kusikia sauti yake. Lazima utafute Mungu kwa bidii ili tukaweza kusemezana na yeye, ili akaweza kutueleza. Lakini Mungu hapendi watu wafifu. Mungu hapendi mtu anaenda kanisani akiwa mwisho. Yaani unaingia kanisani, mlango inafungwa kwa sababu hakuna mtu mwingine anangojewa. We unajulikana ndiye mkia. Unaanza kwenda kanisani ukiwa mkia miaka yako yote. Maandiko inasema vizuri, ninapenda wale wanayenipenda na wale wanayenitafuta kwa bidii ndio watakaye niona. Lazima utafute Bwana kwa bidii. Na kutafuta Bwana kwa bidii, kitu ya kwanza ni kupiga magoti na kuambia Bwana haweze kukusaidia na kuomba Bwana katika maombi yako. Iwe unajiombea, unaambia Bwana unamhitaji kwa uzao wa tumbo lako. Mfifu hutamani sana na asipate kitu, bali mtu mwenye bidii Bwana atamunenemesha, hana Bwana atamuinua, ama Bwana atamtimizia hitaji yake. Tuko support kutafuta Bwana kwa njia ambayo ni ya bidii, kwa njia ambayo ni ya kusoma Bible, njia ambayo ni ya kufunga na kuomba, na njia ambapo ni ya kupiga magoti, na njia ambapo ni ya kusikiza sauti ya Bwana.
Ili Bwana na wewe aweze kutuongoza. Heri mtu yule atakayeamuka akainuka kiango ambao ni ya kutafuta uso wa Bwana, akainuka kiango ambapo ni ya kusemesana na Bwana, akainuka kiango akaambia Bwana, ninahitaji uniongeze wisdom, nahitaji uniongeze furaha, nahitaji uniongeze ufahamu wa kiungu, ufahamu wa kuelewa mambo ya kiungu. Solomon alikuwa na ufahamu wa kuelewa, ndio maana Solomon akasema Yesu anapenda wale wanaompenda na wale wanaotafuta kwa bidii. Na alipotafuta Mungu kwa bidii, alipopatana na Mungu, Solomon aliambia Mungu, nipe kitu kinaitwa wisdom na unipe kitu kinaitwa kukuelewa, ama kuelewa maneno ya kiungu, ama kuelewa mambo ya ufalme wa Mungu. Hakuna kitu cha dhamana kama kupewa ufalme wa Mungu. Mlango wa 8, Mithali na mlango wa 8 ndio Solomon ametafuta Mungu kwa bidii. Mlango wa 9 ndio Solomon ameambia Mungu ampe wisdom. After bidii unapata wisdom. Unapewa wisdom ama unaomba Mungu akupe wisdom. Wewe ungeomba gari, mwingine angeomba mashamba, mwingine angeomba mambo makubwa makubwa. But Solomon alijua hata akiwa leader na hata akiwa na vitu zote anahitajika wisdom. Ndoa yako inahitajika wisdom. Pia Bwana akupe wisdom kuhusu hiyo ndoa. Watoto wako uko nao wanahitaji wisdom. Omba Bwana akupe wisdom. Boma yako unayesimama nayo hata kazini, mahali unayoongoza kama leader, panahitaji wisdom. Kanisani kunahitaji wisdom. Hata sisi tunahitaji wisdom. Vizuri tuambie Bwana atupe wisdom. Na akitupa wisdom ama akitupa hekima, tutaweza kuongoza vizuri. Tutaweza kukaa na uongozi ambapo ni mzuri, kwa sababu Bwana akitupa uelevu. Unajua uelevu wa Mungu si kama wa masomo. Uelevu wa Mungu uko tofauti sana. Na ni vizuri Bwana atupe wisdom yake katika maisha ile tunayeishi ulimwengu huu. Bwana ni asante kwa sababu ya neno lako. Saidie kutupa wisdom ya kiungu, saidie kutafuta wewe kwa bidii, saidie kusimama katika mbele zako, na usaidie kuongoza katika wisdom kwa ajili ya ukuu wako. Kati nafasi wengine tumewachwa katika uongozi ambao hatuwezi, tungehitaji tu wisdom. Labda mahali tumewachwa tuongoze, hatutaweza bila wewe kutupa wisdom na kutushika kwa mkono wako wa kuume na kutupa wisdom. Bwana Yesu, tupe wisdom. Roho wa Mungu tupe hekima. Roho wa Mungu tuongoze, na Roho wa Mungu karibu ndani yetu ukatupa wisdom na hekima lako. Zaidi mambo tutupe bidii boni ya kuomba, kutafuta uso wako. Naombea wote anaposikiza, anaponitazama, akiwa mbali akiwa karibu, kutana na mahitaji zake zote na umsaidie wisdom. Kuna wale wanahitaji promotion kwa hapa, nahitaji kibali watoe speech rejection, kwa wapea kibali kwa watoe speech rejection kwa utukufu wako na ukawalinda. Neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, si leo bali wakati wote. Tuko na mambo mbalimbali zote, na kuna watu wamesema kwamba wakumbukwe, ambao mbalimbali wametuma message wakasema wakumbukwe, wengine wamepiga simu wakasema wakumbukwe. Kila mtu ambao amenituma nimkumbuke na mkabidhi mkononi mwako. Naomba tu wewe utendaye mema umtendee mema, unayekumbuka wengine umkumbuke, unapotembelea wengine umtembelee. Asubuhi ya leo Bwana nakabidhi wapendwa wote ambapo wako kanisani mbele za mbingu, na wote ambapo hawajaweza kuingia mbele za mbingu, neema yako na huruma zako mingi ikawakumbuka. Walio wagonjwa wasikie vizuri ukawaponyesha, na wale ambapo Bwana wa mbinguni wanasikia wamefika mwisho ukawakumbuka. Heshima na utukufu zikurudie kwa jina kuu la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amina. Mungu amani awabariki na awatende mema. Bwana anawapenda na niomba tuozidi kuomba Bwana atupe hekima yake na wisdom yake. Mungu awabariki na awatende mema. Asante, bye.